Abdulmalik Molel ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Global Education Link. Sisi ni mawakala wa vyuo vikuu vya nje ya nchi, kwa maana ya kwamba tunasaidia mwanafunzi yeyote ambaye anahitaji kusoma nje ya nchi kutokea hapa Tanzania kwa level zote, kwa maana anayetaka kusoma diploma, anayetaka kusoma degree, anayetaka kusoma master ama PhD. Katika siku ya leo ambayo tumekutana hapa siku ya tarehe 3, lengo kubwa ni moja tu, ni utaratibu kabisa wa kampuni ya Global Education Link. Wakati wa maandalizi ya safari ya wanafunzi kwenda nje, ni lazima uwaite wazazi, wanafunzi, ili mkae mjadili na muweze kuwapa information mbalimbali zinazohusiana utaratibu wa safari, lini wataondoka, utaratibu wa visa, mambo gani ya kuzingatia kwenye swala la visa, swala la bima ya afya, garantia dokumenti zao. Kwa wale wanafunzi wanaokuwa tayari dokumenti zao zimekamilika, ni utaratibu wa kuwagawia hizo dokumenti, kuwapa nafasi wazazi kuuliza maswali, wanafunzi kuuliza maswali juu ya utaratibu upi wa siku ya safari, mambo gani ni ya msingi ya kuzingatia katika kuondoka siku ya safari, lakini mambo gani ya msingi ya kuzingatia wakiwa wamefika kule katika swala la makazi yao. Wazazi wanataka kujua security ya swala la usalama wa watoto wao katika upande wa sehemu watakazoishi, vitu kama chakula, utaratibu wa ulipaji wa ada na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kikao hiki ni miongoni mwa mwendelezo wa vikao vingi ambavyo kwa kawaida huwa ni semina elekezi kwa wale wanafunzi ambao tayari kwa njia moja ama nyingine wanakuwa wamekwisha anza utaratibu, na pia kuwakabidhi document. Kwa kama vile leo utakavyoona kundi la wanafunzi angalau 150 limekuwa hapa kwa lengo hilo tu, ili waweze kupata taarifa hizo na waweze kuuliza maswali mbalimbali. Lakini nje ya hapo ni swala la taratibu, kwa mfano za jeshini. Wanafunzi sasa hivi wanatakiwa waende jeshi. Je, utaratibu ukoje? Kwa hiyo kwa msingi ni kwamba tumefanya kikao vizuri. Maswali yalikuwa ni mengi sana, wazazi wameuliza maswali mengi, wanafunzi wameuliza maswali mengi. Lengo ni maswali ya uelewa, kwa sababu unapokuwa hujawapa utaratibu na information sahihi wateja ambao wanatakiwa kwenda nje ya nchi, kwa kweli wakati mwingine kuna mambo madogo madogo huwa yanakosewa mwanafunzi akiwa kule, ila anakuwa amekosea sio kwa kukusudia, amekosea kwa sababu hakupata taarifa sahihi kabla ya kuondoka. Sasa taarifa sahihi zinapatikana vipi? Taarifa sahihi zinapatikana kwenye vikao kama hivi. Lakini nje ya hapo kuna swala la utumaji wa fedha. Kama utaona kuna wageni ambao sisi tunawaita stakeholders mbalimbali ambao hatuwezi kufanya majukumu yao, ila wao wanaweza kufanya majukumu yao. Kwa mfano, tumeona CRDB wameongea kwa kuwaelekeza wanafunzi jinsi gani ya kutatua ama wanaweza wakatatua kama benki changamoto ya utumaji wa pesa nje, jinsi gani mwanafunzi akipata emergency akiwa nje ya nchi kuhusiana na matumizi ya fedha, jinsi gani mwanafunzi anaweza kupewa na kuwa trained access ya instant deposit. Yake tunategemea wanafunzi kwenda nje ya nchi wasiopungua 700. Na ninaona kama dunia imefunguka, lakini naiona kama Tanzania imefunguka kwa sababu ikiwa kama leo mwezi wa 5 tarehe 30 na leo ni tarehe 3 ya mwezi wa 6, tayari wanafunzi ambao wamefungua mafaili kwetu ni zaidi ya wanafunzi 500. Wanafunzi waliokuja kwenye kikao ambao kwa kiasi kikubwa wamekwisha confirm taratibu zao ni 150 na walio confirm ni zaidi ya 300, kwa maana dokumenti zao kadhaa zimekwisha kamilika, na ndiyo wiki ya kwanza ya mwezi wa 6, wala matokeo hayajatoka. Itakapofika mwezi wa 7, mwezi wa 8, mwezi wa 9, kwa tunaamini kwamba idadi kubwa sana ya wanafunzi wanaendelea kwenda, lakini pia tutaendelea kutafuta vyuo vikuu ambavyo ni rafiki na vyuo vikuu ambavyo gharama ni nafuu, ili Watanzania wengi wanaotaka kusoma vyuo vikuu vya nje waende kusoma.
Shoprite.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.